Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafiu mazida, wa sallallahu wa sallama ala sidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Tukiendelea na kuzungumzia haki za jirani sehemu ya nne, mambo gani ambayo yatakikana wewe umfanyie jirani yako? Muamalatuhu bil ma'ruf, kuamiliana na jirani katika mambo mazuri, mbali na zile haki ambazo tumezieleza. Sasa miongoni mwa haki zingine almuamala, haki ambazo kwamba za kijamii, uishi naye vipi, ushirikiane naye vipi katika mambo ya kibiashara, katika mambo ya kishughuli mbalimbali. Je, wafaa kumtenga jirani yako? La. Ala sabili almithal, mimi nafanya biashara au mimi naishi na jirani yangu na nikaamua ile nyumba niiuze, ama mimi na gari langu, mi gari nitakuliuza, au nina shamba vile vile nitakuiuza. Basi miongoni mwa haki za jirani juu yako, ardhul iqari au al-ardhi ala aljar qabla ghairihi. Kwanza umwelezee jirani yako yale mambo ambayo kwamba atakufanya, ili na yeye awe na option, aangalie kwamba aweza kushirikiana na wewe katika jambo kama lile ama hawezi. Jirani bana, mimi na gari langu hili gari nitaka kuliuza. Jirani, mimi na nyumba yangu hii, mimi nahama naenda Nyali, sasa hii nyumba naiuza. Jirani bana, mimi na ardhi nikiishi Mombasa Mshomoroni pale na ardhi, mimi Likoni na ardhi, nimetokewa na dharura, ardhi ile nitaka kuiuza. Mimi bana, biashara yangu hini, duka langu hili nataka kuuza. Kwa hivyo miongoni mwa haki za jirani ni kwamba fursa ya kwanza umtangulize jirani yako, umweleze yeye lao ataihitajia, basi umpe yeye nafasi ya kwanza. Hii ni kutimiza haki za jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyopokea Imam Ibn Majah asema, man kanat lahu ardhun fa arada bai'aha falyuridha ala jarihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtu yoyote ambaye kwamba atakuwa na ardhi, atakuwa na shamba, naye atakuiuza ile shamba, basi hatua ya kwanza amwonyeshe yule jirani yake. Jirani akiipenda atainunua, jirani ikiwa hakuipenda basi atamwambia la, mimi nyumba nimeipenda lakini bei yake imenishinda, angalia mwingine uje umuuzie. Na hikma ni kwamba uhusiano wenu, tangamano lenu lizidi kuendelea, sababu yule atakayekuja hatujui atakuwa na tabia gani, hatujui atakuwa na minendo gani. Mara nyingine atakuja jirani ukawa wewe uliondoka umemwachia jirani yako matatizo mengi kabisa, kwa sababu tabia yake ni mbaya, tangamano lake ni baya, hajui haki za jirani. Ndo kama tulivyoeleza nyuma, Waarabu walikuwa na maneno asema aljaru qabla dar, kwanza angalia jirani kabla hujaangalia nyumba. Mmoja akaambiwa, salala, mbona umeuza nyumba kwa bei rahisi? Asema wamenilaumu kwamba nimeuza nyumba yangu kwa bei rahisi, Lakini hawakujua yale matatizo niliyokuwa nikipata. Yale matatizo niliyokuwa nikipata ndio yaliyonipa msukumo niuze nyumba, kwa sababu jirani niliyompata ni mkorofi, ni mbaya, hapendi watu, hataki kutangamana na watu. Basi nikaona afadhali kwa bei duni, wacha mimi niuze ile nyumba yangu. Kwa hivyo mtangulize jirani yako katika tangamano lenu la kibiashara, tangamano lenu la maendeleo, ili ikiwa yeye atahitaji awe ndo wa kwanza katika kuinunua. Miongoni mwa haki za jirani juu yako, idha staqradhaka faaqridhuhu, jirani ankuja kuomba mkopo kwako na wewe unauweza, mkopeshe, mkopeshe. Kama tulivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man yassara ala musirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Yoyote ambaye kwamba atamsailishia Muislamu ndugu yake Muislamu, Mwenyezi Mungu naye atamfanyia sahali. Huyu mpaka alipokuja kukopa ana dhiki, mpaka alipokuja bana nikopeshe ana shida. Kwa hivyo ikiwa huwezi na umwamini, basi aweke kitu rahani. Bana, mimi nina simu yangu hini na kuwekea rahani, nikopeshe shilingi 10,000. Simu hii thamani yake ni 20,000. Akishindwa kukulipa mpaka muda mliokubaliana, ile simu utaiuza, uchukue shilingi 10,000 yako, 10,000 yake umrudishie. Yani alhasil, asibakie katika matatizo kama tulivyosema wakati wa nyuma. Na wakati huo ana matatizo, matatizo yale aweza kuyatatua, lakini anahitaji mkopo, atalipa. Anahitaji usaidizi wako, atakurudishia. Basi sheria kwambia huyu jirani yako mweke mbele, wala usibaki katika kumcheka ukawa umeona kwamba ni fahari. Na upande wa pili ni kukumbusha kwamba wewe jirani, wewe usiwe ni mtu hodari wa kukopesha, ikawa wewe katika kukopesha namba 1, ikawa kama wanavyosema wahenga kwamba kukopa ni harusi, kulipa matanga. Wakopesha, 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 lakini hujui kulipa. Hii ni nayo ni tabu, kwani kwa wakati wa sasa mbona Waislamu wana shida, wakati ambapo kwamba wako matajiri wa Kiislamu, wakati ambapo kwamba kuna watu wengi wenye nafasi nzuri katika Waislamu, mbona ndugu zetu Waislamu tuna shida? Ni kwa sababu sisi hatutaki kulipa madeni. Kulipa deni hatutaki, lakini kukopa ni harusi, twasherekea ukikopeshwa. Ikifika wakati wa kulipa hutaki kuambiwa jambo kama hili, unajitia pressure, unajitia pufya. Sasa utamwahi yule wa kwanza, lakini wa pili anakuambia la, mimi nishaumwa na nyoka, kwa hivyo sasa ungongo tu ukinitambaa nafanya nini? Naruka, siwezi keti tena. Tubadilisheni tabia zetu. Ukikopa kopa kiasi ambacho waweza kulipa. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, nafsul mu'mini muallaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, mumin akizikwa basi ile nafsi yake huwa imefungwa kwa ile deni lake. Yani deni upelekwa pale kwenye kaburi lake, ambapo anakumbuka denini, basi ile pingu hufungwa pale kaburini mpaka wale waliochukua dhamana walipe. Na siku hizi mambo ya kulipa deni imekuwa kama tulivyoeleza, hakuna aliyoko tayari kulipa deni. Tumefanya tu ni ada. Babangu akufa, kutangazwa kwamba baba fulani amekufa, mtoto wake anachukua dhamana, ama ndugu zake wamechukua dhamana, ama jomba zake wamechukua dhamana, lakini kila anayetoka hashughuliki tena na deni. Kwa hivyo tujitahidi katika kulipa deni.
Tujitahidi kuwasaidia wenye dhiki, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu waman kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi waman farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yaumi alqiyama waman satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Muislamu ni ndugu yake Muislamu, hafai kumdhulumu, hafai kumtoa katika nusra, hafai kumwendea kinyume katika mambo ya kibiashara, hafai kuwa na chuki naye. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kusimama na Muislamu kutatua tatizo lake na mashida zake, Mwenyezi Mungu atasimama pamoja naye katika kutatua matatizo yake. Na yeyote ambaye kwamba atamuondolea Muislamu kero, ana dhiki, nyumba yake imeshikwa, atakuuzwa, nendeni mkamlipia yale madeni, kisha na yeye atawalipa. Basi Mwenyezi Mungu asema, Mwenyezi Mungu atawaondolea wale walimuondolea jirani yao shida hapa duniani, Mwenyezi Mungu ataondolea shida siku ya Kiyama. Na mwenye kumstiri Muislamu, Mwenyezi Mungu naye atamstiri siku ya Kiyama. Miongoni mwa haki za Muislamu juu ya Muislamu ni Muislamu kumnusuru ndugu yake Muislamu, uweze kumtetea wakati akidhulumiwa na uweze kumzuia wakati anapodhulumu. Usimwache jirani yako afanya makosa na wewe wamshuhudilia, itakuwa wewe si jirani mwema, itakuwa wewe si jirani anayetekana. Alama ya kwamba si ni jirani, alama ya kwamba tuna haki za jirani ni kwamba wakati jirani akifanya mazuri, basi tumsaidie katika kufanya yale mazuri. Wakati jirani wadhulumiwa, tusimame kumkataza ile dhulma anayefanyiwa. Wakati jirani wadhulumu, vile vile tumzuie kudhulumu. Hiyo ndo alama ya kuweza kutimiza haki za jirani juu ya jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyopokea Al-Imam al-Bukhari asema, unsur akhaka dhaliman au madhluman. Faqala rajulun ya Rasulullah idha kana madhluman araaita in kana dhaliman kaifa ansuru? Qala tuhjizuhu au tamnauhu min adh-dhulmi. Qala dhaka nasruhu. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia masahaba zake, mnusuruni ndugu yenu ikiwa yeye ni dhalim ama ni madhlum, mumtetee, mumsaidie ndugu yenu. Zamani anapotaka kwenda kumdhulumu mtu, mzuieni. Wakati anataka kwenda kumkosea mtu, mkatazeni. Ama wakati akidhulumiwa, mteteeni. Ama wakati akidhulumiwa, mpeni nusra. Angalia raha ya Uislamu, yani pande zote mbili wewe uko katika pati. Akiwa yeye wadhulumu, mweke chini, ambia mwendo unaokwenda si mzuri, hiki kitu ulichokichukua si sawa, mnusuru. Na kinyume chake vile, wakati akidhulumia pia usimame naye. Na hivyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, asema unsur akhaka, mnusuru ndugu yako, dhaliman, ikiwa yeye ndo mwenye kudhulumu, au madhuluman, au ikiwa adhulumiwa. Angalia statement ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtetee ndugu yako ikiwa yeye wadhulumu, yampiga mtu, yamnyang'anya mtu, yamtukana mtu, yamkosea mtu, nenda haraka sana umzuie, umwambie kwamba kakangu, tuondoke hapa, hebu twenzetu kando. Kisha mwambie hayo unayofanya hayafai.
Mimi nilikuwa lazima leo nimalize. Naam, utamaliza kesho, lakini leo usifanye jambo lolote. Kisha akasema au madhuluman, mnusuru ikiwa amedhulumiwa, amekuja kuibiwa, anguja kunyang'anywa, anguja kushikwa mateka, sasa aonewa, pia toko ndo kamnusuru. Masahaba akashangaa. Mmoja kati masahaba ya Rasulullah, ewe mtu Mwenyezi Mungu, ansuruhu idha kana madhuluman, nitamsaidia akiwa amedhulumiwa, nitamsaidia ikiwa apigwa, nitamsaidia ikiwa yuonewa. Vipi mimi nitamsaidia ikiwa yeye ndio amdhulumu mwingine? Vipi nitamsaidia ikiwa yeye ndio amuonea mwingine? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, naam, tahjizuhu au tamnauhu min adh-dhulmi, mzuie au mkataze kule kudhulumu. Kwa hivyo madamu ni Muislamu umfanyie hivyo. Je, jirani yako zaidi? Mwambie jirani, haya mambo jirani, sisi bana tukubaliane nayo, haifai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, hapana khairi katika maneno yao mengi wanayozungumza. Utaona watu kwenye mitingi, utaona watu kwenye mikutano, utaona watu wanajadiliana maneno mengi, mazungumzo mengi hayana khairi, ila maneno au mazungumzo aina tatu. Man amara bima'rufin, ya yoyote anayeamrisha watu mambo mema, anamamrisha jirani yake, bana tufanye mambo mema, tushirikiane, huyu atapata kuingia katika nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa pili, au amara bisadaqatin, akawahimiza watu, akatoa maneno ili watu watoe kama ni sadaka fi sabilillah. Kwa hivyo wahimize watu. Ukiona watu wako katika hali ya taabu ya shida na ukamwona kuna mtu yuko tayari kusaidia, muonyeshe bana, twende mahali fulani bana, twende bana, yuko jirani yangu ana shida kweli kweli bana, twende ukampelekee nusra, utakuwa umefanya jambo zuri. Ama sehemu ya tatu, au islahin baina nnas, kusuluhisha baina ya watu. Wameteta, ingia katikati usuluhishe, si ucheke wala ufurahike. Sio katika sifa za Uislamu. Sifa za Uislamu ni nini? Ni watu washirikiane, watu wasaidiane, watu waondoshe yale matatizo waliokuwa nayo. Kwa hivyo umnusuru ndugu yako ikiwa amedhulumiwa au yeye ndio adhulumu mtu mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, hawa waumini wote ni ndugu. Hakika si lingine, mumin kwa mumin mwenzake ni ndugu. Je, jirani ule ndugu nazidi zaidi. Fa aslihu baina akhawaykum, suluhisheni matatizo yaliyo kati ya ndugu zenu. Muwe na kamati ya kusuluhisha matatizo, musiwe na matatizo ya kusherehekea wakati mwenzako ameharibikiwa. Miongoni mwa haki juu ya haki juu ya jirani yake, au miongoni mwa haki za jirani juu yako, taalimuhu alilma ash-shar'iyya wa maslahiyatahu wa musahabatahu ila almasjidi wa majalis alilmi. Haki ya jirani juu yako wewe, taalimuhu alilma shar'iyya, ni wewe umfundishe dini, fundishe dini yake. Miongoni mwa aibu tulionayo sasa ni kuwa mambo ya kusoma hatutaki. Jirani yako hajui kusoma, pengine amesilimu jana na juzi, au amezaliwa katika Uislamu lakini hakupata nafasi ya kusoma. Basi wewe kubwa utakalolifanya itakuwa ni kumcheka, bana, Muislamu gani yule bana, mwangalie vile anavyoswali, mwangalie vile anavyosoma Qur'ani. Ni makosa. Wewe kama jirani uwajibike katika kumfundisha dini yake mpaka ile dini aweze kuijua. Kisha Fanya urafiki naye, mwende pamoja msikitini. Wewe unapokwenda msikitini, mgongee jirani, jirani, twende msikitini pamoja. Ukiwa na gari mbebe kwenye gari mwende msikitini. Ikiwa una pikipiki mbebe, yani kuonekane kwamba kweli mimi na jirani yangu tumeshikana katika mambo ya khairi. Kisha wa majalis alilmi, ikiwa huwezi kumfundisha ukagundua kuna mahala pa ilmu, watu peana ilmu, watu peana darsa, basi ni wajibu kwa wewe kwenda katika darsa hiyo pamoja na nani? Na jirani yako. Hadithi iliyopokewa na al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma balu aqwamin la yufaqihuna jiranahum wala yuallimunahum wala ya'idhunahum wala ya'murunahum wala yanhaunahum wama bala aqwam la yata'allamuna min jiranihim wala yata'ahaduna wala yatta'idhuna wala wallahi la yu'allimanna qaumun jiranahum wa yufaqihuhum wa ya'idhuna bihim wa ya'murunahum bil ma'ruf wa yanhaunahum 'anil sayyi'at wala yata'allamanna qaumun min jiranihim wa yatafaqahuna wa yatta'idhuna au la uajjilannahum al'uquba. Hadithi iliyotajwa na al-Imam at-Tabarani katika kitabu chake Al-Mu'jam al-Kabir asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma balu aqwamin, mbona jamanini kuna watu la yufaqihuna jirana, hawataki kuwafundisha majirani zao, wao ni kuwasema, lakini hawako tayari kuketi na wao kuwafundisha. Wala yatafakahu wala yuallimunahum, wala hawawafundishi. Wala yaidhunahum, wala hawawapi mawaidha. Wala yaamurunahum, wala hawaamrishi mambo mema. Wala yanhaunahum, wala hawakatazi. Vipi leo nyinyi mwaishi pamoja, ni watu wa moja, ni jirani, mko kwenye estate moja. Mtume auliza, jamanini, mbona hamuonekani mukiketi pamoja mukifundishana dini yenu? Mbona muonekani nyinyi majirani mkaketi pamoja mkafundishana ilmu? Mbona muonekani majirani mkaketi pamoja wala mupeani mawaidha mkapa nasaha wale watoto? Mbona mketi pamoja mpaka mkaa mtapeana mawaidha? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wallah, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la yuallimanna qaumun jiranahum, wallahi lazima watu wawafundishe majirani zao, wayufaqihuhum, waweze kuwafundisha dini yao, wayaidhunahum, waweze kuwapa mawaidha mazuri, wayamurunahum bilmaruf, wawaamrishe mambo mema wafanye, wayanhaunahum, na wakataze mambo mabaya wawache. Useme kwamba watoto wangu hawana neno, la, na wale wajirani pia wakataze. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, na wao ikiwa wale hawataki kuwafundisha wao enda kasome, si ungoje kuja kufundishwa. Yeye hakuja kukufundisha, fanya nini wewe? Wewe nenda jirani, bana, mimi sijui kusoma, nifundishe. Jirani, mimi sijui mambo mema ni yapi, nifundishe. Jirani bana, sijui mambo mabaya ni yapi, nifundishe. Nenda wewe ukatafute. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, ikiwa hawatoshirikiana hivyo, la uajilannahum liluquba, nitawapelekea adhabu haraka kabisa, nitawapatia adhabu.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wameweza kupuza mambo ambayo kwamba ni muhimu kwao katika ujirani wao. Wameona kule kufundishana si muhimu. Haya, leo tuje, je, ikiwa wewe ni jirani, yatakikana unifundishe, yatakikana unifahamishe dini yangu, yatakikana ushirikiane twende msikitini, yatakikana katika mambo ya kheri twende pamoja. Ikiwa haya mambo hayapatikani kwangu mimi na watoto hawapati kwenda madrasa, ama watoto hawezi kujua mazuri wala mabaya, kef leo wewe jirani watoka nyumbani kwako, umeona mtoto wa jirani uko nje hasomi, wala kishipa akikupiga hakikupigi kwamba mbona jirani yangu mtoto wake hakwenda skuli, mbona jirani yangu mtoto wake haendi madrasa. Kwa sababu ikiwa haendi madrasa atajifundisha wapi mambo mazuri? Hana mahali pa kujifundisha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, nitawaletea adhabu watu kama hao kwa kupuza kwao kushirikiana katika kufundisha dini. Miongoni mwa mambo yatakikana kwa jirani kufanyia jirani yake, ihsanu dhanni biljari, kuwa na dhana mzuri kwa jirani yako. Saa zote usiaze mabaya juu ya jirani yako. Jirani ameshanunua gari bana, mimi nafikiri ni mwizi huyu, ukawa ni hasidi. La, uwe ni mtu mzuri kwa jirani yako, kuwa na dhana mzuri. Ukimwona mfanya jambo zuri, mwambie alhamdulillah, ameshikana mambo mazuri, Mwenyezi Mungu amembarikia. Amenunua gari la pili, useme ngoja acha niende kwa mganga, mambo yake yaharibike. Haifai. Hakikisha kwamba unakuwa na dhana mzuri kwa jirani yako, hata kama pengine ameonekana na makosa, usiwe ni mtu wa kutilia ninio propaganda, ni kweli ni kweli bana, kumbe una maradhi hasa ndani ya moyo. La, haifai. Kuwa na dhana mzuri kwa jirani yako. Kisha miongoni mwa haki za jirani juu yako ni kutomuudhi jirani yako. Adamu idhail jar, usimuudhi jirani. Wamuudhia nini jirani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi hana imani. Masahaba akasema, nani ya Rasulullah? Asema hana imani mara ya pili. Masahaba akamuuliza, nani ya Rasulullah? Akasema tena hana imani. Akasema man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye kwamba jirani yake haepukani na vitimbi vyake. Yeye siku zote ni kumudhi jirani kwa hili na lile, kwa hili na lile, katika mambo ambayo kwamba hayafai jirani kumfanyia jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi la yu'minu abdun hatta yuhibba lijarihi au qala li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wallahi hajakuwa na imani moja wenu mpaka mpendelee ndugu yake yale anayependa kwenye nafsi yake. Wapenda mambo gani? Basi pendelee jirani yako. Bali Mtume swalla sallam akasema, la yadkhulul janna man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, haingii peponi, haingii peponi. Nani ya Rasulullah? Yule ambaye kwamba jirani yake hasalimiki na nini? Na vitimbi vyake. Yule ambaye kwamba saa zote wakati wowote yeye ni kumuudhi jirani yake. Haifai tuishi katika hali kama hii, haifai tuwe na tangamano zuri na majirani zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana awwalu khasmaini yauma alqiyamati, mimi nitakuwa ni moja wa wale watu wawili wanaoteta. Mimi nitakuwa wa mwanzo mwenye kusimama Kuhakikisha kwamba hawa watu wawili wameadhibiwa. Akaulizwa watu gani? Akasema jaran, majirani wawili ambao saa zote wanateta, saa zote wanagombana, saa zote hawana raha. Basi siku ya Kiyama mimi nitakuwa kama wakili wa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema ya Rabbi, huyu kazi yake ilikuwa ni kumuudhi jirani yake, amuudhi kwa maneno, amuudhi kwa vitendo, amuudhi kwa kumkosea heshima, kwa kumdhania, kumbandikizia mambo mabaya mabaya. Haya mambo hayafai kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alikuwa mkali sana. Hadithi aliyopokea Imam Ahmad kwa sanadi hasan, sanadi yake mzuri. Mtume akasema, ya ma'shara man amana bilisani walam yadkhul al-imanu qalbahu la tattabi'u awrati an-nas faman tatabba'a awratihim fadhahu Allahu fi jawfi baitihi. Enyi ambao kwa mmeamini kwa ndimi zenu, ina maana kuna watu tuona wameamini lakini ni ulimi. Walam yadkhulil imanu qalba, lakini moyo wake hauna imani, ni ulimi tu, maneno mengi, fujo, kelele. Mtume swalla salam asema la tattabi'u aurati almuslimin, msifuatefate aibu za Waislamu, msifuatefate aibu za jirani. Faman tatabba aurati, mwenye kufatafata aibu za Muislamu za jirani, fadhahahu Allahu fi jawfi baiti, Mwenyezi Mungu atamletea fedhea hata kama ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo wapenzi munayonisikiliza, jirani ana mambo makubwa kabisa. Jirani kama tulivyoeleza, atakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi ama atakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Kila ukiamiliana na jirani vibaya, wajiandalia makao yako katika moto, na kila unapoamiliana na jirani kwa vizuri, basi wajiandalia mahala pa kuingia peponi. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya mawaidha tunayoyasikiza yaweze kutusaidia kuishi vizuri na majirani zetu, kuwa na dhana nzuri na majirani zetu, kuwasaidia majirani zetu, kutangamana na majirani zetu, kuweza kutatua matatizo ya jirani zetu hapa hapa duniani, waweze kututolea ushahidi kwamba huyu jirani alikuwa ni mwema, ili siku ya Kiyama tuweze kupata mashukio mazuri siku ya Kiyama. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe njia ya haki tuweze kufuata na atuonyeshe njia ya batil tuweze kuyawacha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.